Jioni njema ambayo Bwana amefanya, na ni jioni ambayo Bwana ametubariki. Na hivyo ninawakaribisha nyote katika ibada hii. Najua ya kwamba tunaenda kubarikiwa zote katika jina la Yesu. Nataka nishukuru Mungu ni kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenitunuku nikawe baraka kwa watu wa Mungu jioni ya leo. Nataka kusema kwamba majina yangu ni Pastor Esther Endokita. Mimi ni mama aliyejaliwa kuwa na mume mmoja na watoto 8. Nataka nimshukuru Mungu ni kwa ajili ya umbali huu, na pia nishukuru Mungu ni kwa ajili ya neema hii. Na hivyo bila kupoteza wakati, mtazamaji wangu, nataka kuleta neno la Mungu kwa ufupi, na ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutubariki katika jina la Yesu. Jioni ya leo nataka kuongea kuhusu jinsi ya kuweza kujua sauti ya Mungu, ama kwa lugha nyingine, how to discern the voice of God. Katika maisha haya ya wokovu ni ngumu sana kutembea katika njia isiyokuwa umenenewa na Mungu ama umeelekezwa na Mungu. Maana wakati mwingi unaweza enda kwa njia ambayo pengine inakupendeza kwa macho yako, na ni kulingana na neno la Mungu ya kwamba macho yanaweza kukuelekeza kwa njia ambazo unaona ni njema, lakini njia za ufanisi na njia za kupeleka katika baraka zako na ushindi wako huwa zimeelekezwa na Mungu. Na hiyo inatuashiria kwamba Mungu huongea daima. Maana kama sio Mungu akuongeleshe na ukaweze kupata kile anachotaka ufanye kwa majira yote, ni ngumu sana kuelewa mapenzi ya Mungu. Wakati ambapo unaelewa mapenzi ya Mungu, hakika lazima uingie katika utawala wa kiungu katika maisha yako. Hivyo nataka tu kuleta neno la Bwana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa 11 hadi 13. Mungu hukuletea uelekezo ili ukaweze kufanikiwa ama ukaenende vile anavyotaka. Na kwa sababu njia za Mungu zimekamilika, hivyo ni vyema kwenda kulingana na Mungu. Na hivyo mtumishi wa Mungu Eliya akawa ameenda mlimani ama ameagizwa wakutane mlimani na Bwana. Na katika kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa 11 tasoma mpaka mstari wa 13, Biblia inasema, akasema, toka usimame mlima mbele ya Bwana, mbele za Bwana. Na tazama Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sasa usikize kwa makini, maana sasa Mungu anaongea na Biblia imeashiria kwamba kuna sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya 13 alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama malangoni mwa pango, na tazama sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Baba, katika jina la Yesu nataka nikushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaomba mfalme wa amani neno hili likapate nafasi kwa msikilizaji na pia kwa yule aliyenitazama jioni hii ya leo. Naomba mfalme wa amani neno hili likaweze kuumbika ndani ya moyo wa mtu ili likaweze kuleta faida katika jina la Yesu. Ninakushukuru nikisema ni asante, na ni kwa Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Na mtu aseme amen. Wakati wowote Utakaposikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huja na ushindi. Sauti ya Mungu huja na mafanikio. Sauti ya Mungu huja na mwelekeo. Na hivyo Mungu wakati wote hunena. Lakini nakuja kuelewa ya kwamba tumetegea masikio yetu sauti nyingi ambazo huwa zinatoka pande mbalimbali, na wakati mwingi tunakosa kusikia sauti ya Mungu iliyo na ushindi na baraka katika maisha yetu. Mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishia kwamba wakati wowote utakapopata nafasi ya kuweza kutulia na kusikiza sauti na kuielewa na kufuata sauti ya Mungu, lazima utapata kile ambacho Mungu amekusudia upate katika maisha yako. Nataka kusema nini jioni ya leo? Ya kwamba Mungu tayari ashaachilia baraka katika maisha yako. Mungu tayari ashaachilia njia ya kukuelekeza katika ushindi katika maisha yako. Lakini je, masikio yako ya ndani yako makini kusikiza sauti ya Mungu na mwelekeo wa Mungu? Maana hakika lazima Mungu akunenee, na Mungu hunena, hata saa hii ananena na mtu. Lakini tumekuwa katika hali ya kusikia sauti mbalimbali. Unasikia sauti ya mambo unayopitia, unasikia sauti ya majirani, unasikia sauti ya wakwenu, unasikia sauti ya watu ama mambo yanayokuzunguka, na yanaweza kukufunga masikio ya ndani usiweze ukose kusikia sauti ya Mungu iliyo ya sawa na iliyokubarika kukupeleka katika kiwango kingine. Nataka nikwambia kwamba matatizo unayopitia yanaweza kuwa kikwazo cha wewe kuona utukufu wa Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Maana matatizo na jambo unalopitia linalokaa kama ni mbaya sana ama ni ligumu, linakuonyeshanga wakati wowote kushindwa. Lakini sasa hapo ndipo unafaa kukaa katika hali ya kujitenga, ukaweze kusikia Mungu. Wakati huo Mungu aliona kwamba huyu mtumishi wangu Eliya hataweza kusikia. Na wacha nikwambie, ndio niweze kukuelezea kuhusu sauti nyingi. Biblia inasema ya kwamba sauti ya kwanza ambayo ilikuja katika masikio ya Eliya ilikuwa kwamba ni sauti iliyokuwa ya upepo, upepo mwingi ukawa umekuja na nguvu na ukapasua milima, lakini kumbe Mungu hakuweko. Kwa hivyo inawezekana kwamba kuna sauti ambazo zinakuongelesha ndani yako ama zimekuwa katika maisha yako, zinakutoa katika position ya kusikia sauti ya Mungu. Na hivyo kuna siku moja nakumbuka historia ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Na wakati Bartimayo ilifika wakati wake wa kuinuliwa, Biblia inasema ya kwamba alisikia kweli ya kwamba Kristo anapita, na kwamba akaazimia katika moyo wake, ijapokuwa sina macho, ninajua kwamba nitakapotoa sauti yangu na kupasa sauti yangu, Kristo mwana wa Daudi ama Yesu mwana wa Daudi atasikia sauti yangu na ataweza kuniletea kuleta suluhisho katika tatizo langu hili ya upofu. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ameazimia sasa kufika katika ushindi wake, alipopasa sauti, waliokuwa karibu na yeye walijaribu kumzuia, na hata kwa kiwango ya kumwambia nyamaza, nyamaza, wacha kuongea, lakini hakuweza kunyamaza, maana alikuwa ameazimia ndani ya moyo wake ya kwamba lazima atapata msaada kutokana kwa Yesu. Kweli ni kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu aligharamika ni kwa ajili ya maisha yetu. Mpendwa, nataka nikwambie kweli Yesu alilipa gharama yote. Maana ukweli ni kwamba laana alibeba. Akasema ya kwamba Biblia ikasema ya kwamba akafanyika maskini ili tuwe tajiri. Akabeba magonjwa, maana kwa mapigo yake Kristo tumepona. Masumbuko yote ikatunikwa pale Kalvari. Lakini bado tunaendelea kusumbuka. Kuna uwezekano ya kwamba umezungukwa na sauti ambazo zinakuzima na zinakusababisha usiweze kusikia sauti ya Bwana. Jioni ya leo nimekukuletea habari njema katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu anataka ujitenge ili ukaweze kupata sauti yake, ukaweze kusikia sauti yake na ukaweze kupata ushindi katika jina la Yesu. Najua kwamba tatizo lako linakaa ni gumu sana kwa wakwenu, inakaa ni ngumu sana hata machoni pa wanadamu, Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Hivyo ni kumaanisha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hayo mambo unayopitia hata saa hii yakaweze kuwa na kukamilika na kuwa bora na kuwa mazuri katika jina la Yesu. Inawezekana kwamba Mungu anaweza kukubariki. Mungu tayari atashaachilia baraka zako. Hivyo uwe na wakati wa kujitenga mpendwa. Mtumishi wa Mungu Elia akapanda katika mlima, na hapo sauti bado zikawa zinamfuata. Lakini katika umakinifu ukienda katika mstari wa 13, inasema ya kwamba sauti ndogo ikamjia, na hapo ndio akainamisha uso wake na akafinika uso wake, na Mungu akaanza kumuongelesha sasa. Jioni ya leo nimekuletea changamoto ya kwamba unastahili kukaa katika mahali pa kujitenga, maana Mungu anataka kuongea na wewe. Hilo tatizo ulio nalo si ngumu, maana Mungu amesema katika kitabu cha Yeremia 32:27 ya kwamba ni Mungu wa wote walio na mwili, hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Na kama wewe unaitanishwa na jina la Bwana, na kama wewe ulipewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, urithi wa ufalme wa Bwana ni wako. Maana Biblia inasema ya kwamba tulifanyika kuwa warithi pamoja na Kristo. Hivyo chochote ambacho unahitaji ndani ya Kristo, chote Bwana ashakukaramikia na tayari ashaachilia. Anataka tu utafute wakati wako wa kujitenga. Utafute wakati wako wa kuwa katika mahali palipotulia, ili ukaweze kusikia sauti ya Bwana. Ninajua kwamba matatizo ulio nayo kweli hata yamekufanya hata ukae kana kwamba Mungu hayuko, na hata unauliza huyu Mungu yuko wapi? Huyu Mungu mbona alitenda matendo makubwa, na mbona saa hii nasikia na ninasoma kwamba aliyatenda na mimi kwangu siyaoni? Pendwa, nimekuja kuambia kwamba jawabu lako Mungu tayari ameshalileta. Hivyo ni wakati wako wa kujitenga na kuweza kupokea kile Mungu ameachilia ni kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba kile ambacho umeweza kuomba sana, ukafunga sana, Mungu tayari ameshaleta, Mungu tayari ameshaachilia. Ni wewe pekee ukaweze kujitenga na ukaelewe ya kwamba Mungu ndiye atakupatia direction kutokana na sauti ambayo anakunenea hata jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo nimekuletea neno la Bwana ya kwamba tunakumbuka hata katika Samueli. Nataka tu kukwambia kwamba Mungu huongea. Mungu huongea. Na wakati mmoja Samueli alipoenda katika hekalo la Bwana, katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 ukianzia mstari wa kwanza utaona kwamba Mungu Hana alipompeleka mtumishi wa Mungu Samueli ama mtoto huyu Samueli katika hekalu la Bwana, neno la Mungu linasema ya kwamba wakati huo Eli alikuwa shazeeka sasa, na Mungu ameanza kufundisha Samueli jinsi ya kusikia sauti yake. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akaanza kunena na Samueli na akamuita mara tatu, akamuita mara tatu, mara nne. Pole. Mungu akawa anaongea na Samueli, na Biblia inasema ya kwamba akawa Samueli hajaweza kuelewa hii sauti ya Mungu, na ikawa napo Mungu amuongelesha Samueli, Biblia inasema ya kwamba Samueli alikuwa anaenda kwa Eli, maana alikuwa anasikia kana kwamba Eli ndiye anamuita. Hivyo hiyo inasema kabisa na ni wazi kabisa kwamba Mungu huongea, na Mungu jioni ya leo anaongea na wewe, hata kupitia kwangu Mungu anaongea nasi ya kwamba imefika wakati huu mgumu ambao watu wanalia mambo mengi, wakati huu ambao dunia imekuwa katika uvamizi. Mungu anataka uwe mtu wa kujitenga ili ukaweze kusikia sauti yake, maana Mungu si Mungu wa kuweza kuwekewa mipaka na majira. Katika majira yote Mungu yeye huwa yuko na ni mwaminifu. Katika majira yote Mungu ameazimia kukubariki. Katika majira yote Mungu ameazimia kukuelekeza ili ukaweze kupata jawabu katika jambo lolote hilo ambalo unalopitia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ni vizuri tukaelewe ya kwamba chochote unachohitaji, inawezekano wewe ni mgonjwa, inawezekano unapitia mambo mbalimbali, inawezekano jioni ya leo hata hujui utakula nini, inawezekano jioni ya leo una matatizo katika ndoa yako, inawezekano jioni ya leo kuna mambo tofauti tofauti na shida tofauti ambazo unapitia.
Jambo la kwanza ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni mrithi pamoja na Kristo, na Mungu hajakuwekea mipaka ni kwa ajili ya chochote, na Mungu hajashindwa kuweza kukuletea jawabu kwa ajili ya hiyo shida unayopitia, ya kwamba ni wewe ukaweze kumsikiza. Na ndiposa akanituma kama mtumishi wake jioni ya leo kukuambia kwamba imefika wakati sasa wa kujitenga ili ukaweze kusikia sauti ya Bwana. Imefika wakati sasa wa kwenda katika maombi. Ni wakati ambapo umetoka katika umati. Biblia inasema ya kwamba hata wakati ule Yesu alipokuwa amekuja duniani na Mungu akaweza kumpatia assignment ya kuweza kukamilisha kazi aliyokuwa amempatia. Biblia inasema kwamba hata wakati alikuwa anabeba watumishi wake ama the disciples, alikuwa anawaacha, na wakati anawaacha anachukua hatua mbele ili akaweze kusikia sauti ya Bwana. Nataka nikwambie kwamba hautasikia sauti ya Bwana ukiwa katikati ya umati. Hautasikia sauti ya Bwana ukiwa katikati ya mawazo yako ya kuashiria shida unazopitia. Hautasikia sauti na mwelekeo wa Bwana ukiwa unatafakari yale ambayo ni mabaya kwa maisha yako. Nataka nikwambie, uanza kuona Mungu akiwa mshindi. Anza kukaa mahali pa kujitenga na moyo wako na mawazo yako yaazimie kusikia sauti ya Bwana. Najua ya kwamba jioni ya leo watu wanapoendelea kujitenga, Mungu analeta jawabu katika maisha yako. Mungu analeta kuleta miujiza katika maisha yako. Mungu analeta kuleta ukombozi katika jamii yako. Mungu analeta kuleta mafanikio katika kazi yako. Mungu anaweza kuleta baraka na kuinue kutoka kiwango kimoja ama utukufu mmoja hadi mwingine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akubariki jioni hii ya leo. Najua ya kwamba umebarikiwa. Na najua ya kwamba tutaendelea na ujumbe huu wakati Mungu anapoleta siku ingine. Lakini kabla sijamaliza, ningetaka kuomba pamoja na wewe, na najua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Nataka ya kwamba jioni ya leo wewe unayepitia jambo lolote la aibu, ya kutotia moyo, ukaweze kunisikiza na ukaweze kufunga macho yako ili tukaweze kumwamini Mungu. Baba Muumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nataka nikushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji wangu. Baba yangu na Mungu wangu, neno lako limesema ya kwamba wewe hunena na ukawa unatufundisha jinsi ya kuweza kujua na kuelewa sauti yako Bwana. Jioni ya leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba watu hawa watakapo Bwana jitenga, maana umesema jinsi ya kuweza kujua na kusikiza sauti yako ni katika hali ya kujitenga, ili ukaweze kunena nasi. Baba, tumeona ya kwamba ulinena na mtumishi wako Elia na Bwana ukampatia mwelekeo. Jehova, ulikuwa unanena na mtumishi wako Bwana wa mabwana Samueli wakati alipokuwa katika uchanga wake, na Bwana wa mabwana akapata kuelewa sauti yako. Nami jioni ya leo ninaomba ya kwamba kila tatizo lililo katika ndani ya maisha ya mtazamaji wangu, Mungu wa pekee anapoenda kujitenga na Bwana kutafuta uso wako, ukamnenee kwa upole Jehova, na ukampatie ushindi katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba roho za magonjwa sio sehemu yao. Natangaza kwamba ufukara sio sehemu yao. Natangaza kwamba Bwana kupungukiwa sio sehemu yao. Natangaza ya kwamba kukosa sio sehemu yao, maana Kristo Yesu wewe ulilipa gharama. Ninawatangazia baraka, ninawatangazia ushindi, ninawatangazia Bwana wa mabwana ya kwamba chochote watakachoshika kwa mikono yao, Mungu wa pekee unaenda kuwapatia ushindi, unaenda kuwaelekeza katika baraka zao, ya kwamba utawaelekeza katika destiny helpers wao Bwana, utawaelekeza katika destiny my father recommenders wao katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba mfalme, njia zao zinaenda kufunguka, ya kwamba wakatembelee mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakemea kila roho ambao inuka Baba kuzimba masikio ya wateule, wasiweze kusikia njia zako, wasiweze kusikia sauti yao Baba yako Bwana. Ninatangaza kwamba masikio yao ya ndani kaweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tatizo la mawazo yao isiweze Baba kukuzima sauti yako ndani ya maisha yao Bwana, ya kwamba Baba wakaweze kuona Bwana utukufu wako, wakaweze kusikia sauti yako, na jina lako liinuliwe Mfalme. Ninakupa sifa na heshima, maana unastahili, na ni kwa Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, na watu wa Mungu waseme amen. Amen. Natumai kwamba Mungu wa milele ametubariki, na hivyo nataka sasa kukualika katika kanisa letu. Mimi huwa ninafanya kazi chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Oroko katika mji wa Matingazi pale Mtopanga, mahali panaitwa Matingazi, na ninakualika katika kanisa la Africa Happy Mission. Unapofika pale Matingazi dukani, kuna mahali ambapo hapo kando kuna msikiti, na katika msikiti unapopanda kama unaelekea Mtopanga Primary School, unapata njia tu ndogo katika mkono wako wa kulia, na hata ukisimama katika hiyo njia utaona kanisa lililopakwa rangi ya blue. Na najua kwamba unapofika mahali pale Mungu anaenda kukubariki. Ibada zetu za Jumapili huwa ni kuanzia saa 12 asubuhi ambayo ni morning glory mpaka saa 1, na kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ni ibada ya Sunday school. Kuanzia saa 3 mpaka saa 4 ni ibada ya youth service. Kuanzia saa 4 mpaka saa 4:30 ni ibada ya intercession, na kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7 ni ibada kuu. Katika ibada zetu za katikati ya wiki huwa tuna ibada ya Tuesday kuanzia saa 8 mpaka saa 10 ni ibada ya wamama. Wednesday siku kama ya leo nakuwa na maombi kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Thursday tunakuwa na ibada ya watu wote kuanzia saa 8:30 mpaka saa 10:30 mpaka 11 hapo. Na katika Friday ni siku ya kufunga na kuomba, siku mzima tunakuwa mbele za Bwana, na baadaye saa 11 mpaka saa 12 tunakutanika katika malango ya Bwana ili tukaweze kumalizia mfungo wetu. Siku ya Jumamosi huwa ni siku ya mazoezi na usafi. Nafanya usafi kuanzia asubuhi mpaka saa 4, na kuanzia saa 8 mpaka saa 10 ni ibada ama ni mazoezi ya Sunday school na vipawa mbalimbali. Kuanzia saa 10 mpaka saa 12 huwa tunapata mazoezi ya praise and worship. Hivyo ninakukaribisha mpendwa, kama unaishi maeneo haya, kama wewe ni mgeni ukifika Mombasa, kama unaishi Mombasa, karibu sana. Mungu akubariki na tutafurahia kuwa pamoja na wewe. Shalom, shalom, shalom. Haya.